Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 62 mstari wa kwanza hadi wa 9. Isaya 62 mstari wa kwanza hadi wa 9. Kichwa cha somo: Mungu atanyamaza. Mungu atatulia. Tumefika wote. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Mstari wa pili, na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote wataona utukufu wako, nao utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Mstari wa tatu, nao utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Mstari wa nne, hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Mstari wa tano, maana kama vile kijana amuoavyo mwanamwali, ndivyo wana wako watakavyokuoa wewe, na wana wako watakavyokuoa wewe. Na kama vile bwana harusi amfurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe. Mstari wa sita, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya. Mstari wa saba, wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Mstari wa nane, Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako uliyoifanyia kazi. Mstari wa tisa na wa mwisho, lakini walioivuna ndio watakaoila na kumuhimidi Bwana, na walioichuma ndio watakaoinywa ndani ya nyua za patakatifu pangu. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno Roho wa Bwana alisema na nabii Isaya, nami nasema na wewe asubuhi ya leo ya kwamba ikiwa kuna jambo lolote unalolifuatilia mahali hapa, Mungu hatanyamaza. Ikiwa kuna hitaji lolote unalolifuatilia mahali hapa, Mungu hatatulia wala Mungu hatanyamaza mpaka uione hiyo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa uliahidi kuisapoti uimbaji wa ushindi na ukafanya hivyo, na kuhakikishia kwamba Mungu hatanyamaza mpaka uone hiyo baraka imekuja mikononi mwako. Mungu hatatulia, Mungu hatanyamaza. Ni kwa sababu gani? Mungu hajawahi kusema uongo. Mungu sio mwanadamu hata afike mahali ajute. Mungu amejitosheleza na vitu vyote ni vya kwake. Akisema atakubariki, atakubariki. Akisema atalitembelea kanisa, atalitembelea. Na ni wakati wake wa kwenda kulitembelea kanisa la Mispa katika baraka zilizojaa na kusukwasukwa. Tegemea mkono wa Mungu kuja kwako kukuletea baraka asubuhi ya leo. Tegemea ukuu wa Mungu kwenye ulimwengu wako wa kiroho. Utaona malaika wakipanda na kushuka wakitengeneza njia yako ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Usife moyo wala usisinzie wala usihuzunike. Mungu yuko pamoja na wewe. Kama alivyokuwa pamoja na mtumishi wa Mungu kwenye kazi yake, ndivyo atakavyokuwa pamoja na wewe kwenye kazi unayoifanya. Kama alivyokuwezesha kukamilisha kazi iliyokuwa inaendelea mahali hapa, ndivyo atakuwa na wewe katika kazi unayoifuatilia. Ikiwa umeapply kazi, usife moyo. Uko mahali hapa, tegemea mkono wa Mungu uko juu yako. Tegemea baraka za Mungu ziko juu yako. Tegemea baraka za Mungu ziko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi wanawaza watoto wanakwenda chuo, tutawapeleka na nini? Watoto wanaenda form 5, tutawapeleka na nini? Sio kazi yako, mwachie Mungu atafanya. Amekwambia hatanyamaza, hatatulia. Na ndivyo itakavyokuwa katika maisha yako, ndivyo itakavyokuwa katika mahitaji mnayowaza, ndivyo itakavyokuwa katika uhitaji unaohitaji mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atatufunika.
Mpaka utashangaa. Mataifa watashangaa ulinzi wa Mungu utakaokuwa juu ya wanamispa. Bwana Yesu asifiwe. Wanaona wanachechemea sasa hivi kwenye baraka, lakini saa wanaona Mungu atakupeleka katika spidi ambayo watashangaa. Mungu atakupeleka kwenye viwango vingine na baraka zako zitaambatana naye. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tunarudi nyuma kwa sababu ya kutokumtolea Mungu. Unapotangazwa mchango wa aina yote kanisani, wengi hujiondoa. Ngoja nikwambie jambo. Kuna kijana mmoja pale Boma alikuwa na hizi bajaji za kubeba abiria, akawa ameweka bango kwamba achana na mambo yangu, hii ndio staili yangu. Ikatokea siku akapata ajali. Ile bajaji ilipopata ajali ikamrusha kwenye mtaro na yenyewe ikaja ikalala juu yake, lakini hakuzurika kitu chochote kwa sababu alitangulia kwenye mtaro, bajaji ikawa juu. Kila mtu anayepita anasoma achana na mambo yangu, hii ndio staili yangu. Watu wakawa wanampita. Je, wewe mtu wa Mungu unapoahidi alafu unajiondoa, unakaa kwanza nyumbani ili ile kazi iishe kabisa ndio urejee. Je, hiyo ndio staili yako ya kuikimbia kazi ya Mungu? Akakaa pale, kila mtu akija anasoma lile bango anapita. Bahati nzuri akaja mtu mmoja akanyanyua ile bajaji, kumbe mtu yuko kwenye mtaro kule, akamtoa. Akamwambia, ni kwa sababu gani umekaa mpaka muda huu? Kwenye bango umeandika nini? Akasema, nimeandika hii ndio, achana na mambo yangu, hii ndio staili yangu. Akamtoa, akamwambia nashukuru, na lile bango akaliondoa. Na wewe ukatoe lile bango la ahadi ya Mungu ulioahidi hukutekeleza, ukatoe ile bahasha ulioweka ndani, ulete hemani mwa Bwana na Mungu aweze kukuondolea ile adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunapita kwenye adhabu kwa sababu ya kuweka ahadi, atutengue ahadi. Hata kama umeweka ahadi ya shilingi 100, itengue madhabahuni uweze kuwa huru na shughuli zako. Bwana Yesu asifiwe.